Ubuheri wa afya, karibu katika taarifa za hivi punde ambapo ninaarifiwa kwamba Raila asharejea nchini kutoka Zanzibar na ameweza kutoa taarifa fulani ambayo ni hatari sana, na ningependa basi takuelezea taarifa hiyo, lakini kama huja subscribe hakikisha kwamba umepiga subscription ili tuweze kusonga mbele pamoja. Moja kwa moja, kinara wa chama cha ODM ambaye ni Raila Odinga alikuwa amesafiri kwenda katika taifa la Zanzibar na familia yake ili kujiburudisha na kujipa riziki ama likizo fulani fupi, lakini kile ambacho Wakenya wanajua ni kwamba alikuwa amekwenda pale kuhepa kutohudhuria kongamano ambalo lilikuwa linafanyika katika uwanja wa Kasarani kule jijini Nairobi, na katika hafla ya kumwapisha rais mteule ambaye ni William Samoei Ruto. Sasa leo hii Raila Odinga amerejea kutoka pale na amehudhuria hafla fulani ya kumwapisha gavana wa kaunti ya Mombasa ambaye ni Ahmed Abdul Shif, ambaye alikuwa anaapishwa leo hii katika kaunti ile ya Mombasa. Na kuna pointi fulani ambayo Raila Odinga amezungumza na kidogo ina uzito fulani, ndio manake nataka kukuelezea ni komenti hii ama ujumbe huu ambao ameutoa uko na athari ipi katika taifa la Kenya na uko na mwongozo fulani katika taifa la Kenya. Ikumbuke katika alipopigiwa simu na rais ambaye ni William Samoei Ruto kumwalika katika hafla ile yake ya kuapishwa ama hafla ile ya kula kiapo, Raila Odinga alitoa vidokezo fulani kwa nini yeye ataweza kuhudhuria. Kimoja akisema kwamba mahakama ya upeo anajua kwamba yeye ndiye alishinda uchaguzi huo na mahakama ya upeo haikuzingatia sheria ili kutoa uamuzi wake. Sasa leo hii Raila Odinga ameongea swala ile ambalo ningependa kukusomea moja kwa moja. Amesema kwamba Raila amesema hivi kwamba sisi kama watu wa Azimio tumeshuka, na sizungumzi kama Raila Odinga, lakini wasiwasi wangu ni kuhusiana na mwaka 2027 iwapo watashuhudia kile ambacho walishuhudia Agosti 9. Raila ameshtumu sana idara ile ya mahakama na ametishia kwamba huenda wakaanza maandamano ya kushinikisha kutolewa kwa mahakama ya juu zaidi ama kuvunjwa kwa mahakama, na amesema kwamba anataka kufanya mageuzi ili kuhakikisha kwamba uongozi ambao unapatikana humu nchini ni uongozi ambao ni bora sana. Kwa hivyo Raila pia alidai kwamba rais aliamuliwa na raia kutoka Venezuela ama Jose Camargo. Ndivyo Raila alizungumza pale leo hii ambayo ni siku ya 10, siku ya Alhamisi tarehe 15, na ametishia sana kuanzisha maandamano ya kuwafurusha majaji mkuu Martha Koome na kikosi chake kutokana na uamuzi wa Septemba tarehe 10, tarehe 5 ambao ndio siku ambayo mahakama hiyo ilitoa uamuzi wake. Katika vigezo ambavyo Raila Odinga alitoa kwa nini hatahudhuria lile hafla ya kuapishwa kwake rais ambaye ni William Ruto, alisema ameenda likizo fulani na akirejea humu nchini atatoa mwelekeo ama atatoa ni mkondo upi muungano wake wa Azimio la Umoja ama wafuasi wake watafuata. Katika sasa hivi mwelekeo ambao ametoa ni kwamba huenda wakaanza maandamano ya kushinikisha jaji mkuu ambaye ni Martha Koome na vikosi vyake vikaondolewa afisini. Vile vile anataka mageuzi ya kikatiba. Ni siku moja tu ambaye amerejea kutoka katika taifa hilo la Zanzibar. Vile vile nikimnukuu alisema maneno haya: tuko na nguvu kama wananchi ya kuleta mageuzi katika mahakama na tunaweza kuanzisha maandamano ya watu milioni 1 na kuwatuma nyumbani majaji wa mahakama. Tunasema uamuzi uliotolewa ulikuwa ni ushenzi. Kwa hivyo Raila anaonekana kushtumu sana mahakama ya upeo hasa na kile kikosi chao, ni kama kwamba hakuridhika na wale uamuzi ambao ulitolewa. Lakini unajua ukitaka kuondoa mahakama ama kutaka kuondoa lile jopo, lazima kuna kikatiba, lazima ufuatie sheria fulani. Kwa hivyo haya ndo maneno ambayo Raila amesema na ni mazito sana, na sasa Ruto ana kazi zaidi ya kuhakikisha kwamba nchi inasalia katika Uongozi ama inasalia katika hali ambayo ni tulivu na hali ambayo inafurahisha. Kiongozi huyo pia aliashiria kuwa mpango wa kuanzisha mchakato wa kubadili katiba kwa kila anasema ni vipengele vinavyohujumu. Kwa hivyo Raila Odinga, tukiangalia walipokuwa na rais ambaye aliondoka, rais mstaafu Uhuru Kenyatta, walijaribu kuhamasisha BBI, lakini mahakama ya upeo iliweza kutupilia mbali sana BBI. Na nikimnukuu alisema hivi: kama Wakenya hatutatishwa, hatutaruhusu idara ya mahakama kuwa dikteta. Nafikiri ni wakati tuanze kufanya mageuzi ya kikatiba yetu ili tuone mahali ambapo haifanyi kazi, Raila Odinga aliweza kusema. Na wacha niangalie na baadhi tu za comments ama baadhi tu za maoni ya Wakenya ambao pia wametoa hisia zao kuhusiana na swala hili la Raila Odinga. Mmoja anasema wacha Ruto aendelee na kazi, anajiita kama Kichaa Chaka. Huyu ni mmoja wa Wakenya ambao wametoa hizo comments. Kwa hivyo Raila Odinga habari za kesho zitakuwa ni nzito sana. Amerejea kutoka Zanzibar na wazo lake kuu ni kama kwamba hii ndio taarifa ambayo alikuwa anawasilisha kwa wafuasi wake. Amesema kile ambacho anataka ni kuhakikisha kwamba mahakama ya upeo inavunjwa tena zaidi. Pia wacha nirejelee taarifa fulani ambayo ilikuwa ni ya seneta wa Narok Ledama Olekina. Alitoa taarifa fulani ambayo pia ilikuwa na uzito fulani na ilikuwa inahofia fulani, manake alisema mahali imefikia ni kana kwamba kuna baadhi ya sehemu huenda zikajitenga na kutengeneza taifa lao kwa kuwa wanahisi wanafinywa. Ni taarifa ambayo alipokea makonde kutoka watu mbalimbali na kutoka mirengo mbalimbali, wengi wakimshtumu, wengi wakisema waje tutengeneze taifa letu. Kwa hivyo ni harakati tu za kisiasa na taifa. Sisi kama wananchi tunatazamia kile ambacho kinaendelea humu nchini, lakini tunaomba amani iendelee kukithiri na tuwe na umoja kama ambavyo tumeendelea kuwa na umoja. Wacha Mwenyezi Mungu awabariki. Tarejea na taarifa zingine wakati mwingine. Sina la ziada, ile tu ni kulikunja jamvi langu, lakini kama hujasubscribe hakikisha kwamba unapiga subscription ili tuweze kusonga mbele pamoja.